Mashabiki wa Yanga SC wako katika kilele cha furaha. Hiyo ni baada ya timu yao kuendeleza ushindi msimu huu na mpira safi, maana leo wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo katika mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ni ushindi ambao unawafanya wanaenda kutitia pale kileleni wakiwa na tofauti idadi kubwa magoli, wakati mtani wao wa jadi Simba akishuka dimbani kesho saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru kucheza dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga. Mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na ushindi huo.
Pia ndugu yangu.
DKK 12 dakika ya 12.
Respect kwa mashabiki wote wa Young Africans. Wakati huo leo tulikuwa na pole kwa ndugu zetu ambao na wao walikuwa wamepata ajali kidogo ndugu zetu. Kwa hiyo leo hata unaona ushindi wetu ulikuwapo sio wa kutaka kuwaumiza kiivo, kwa sababu ndugu zetu wamekutwa na majanga. Lakini wangekuwa hawajapata majanga, wangekutana na kile kisago ambako wenzao siku zote wanakuwa nakula. Kwa hiyo leo imetokea wamepata majanga, na sisi kama mashabiki wa Young Africans dakika 12 ilikuwa kwa ajili yetu, lakini ilikuwa pia kwa ajili yao.
Kwanza nikupongeze kwa hiki ulichokifanya. Hongera sana bro.
Yes, kwa sababu sisi wenyewe tu huwa tunasafiri brother. Kwa hiyo tunajua heka heka za barabarani na huwa tunasafiri kuisupport klabu yetu. Kwa hiyo leo kwao, kesho kwetu. Lolote linaweza likatokea.
Umeonaje mchezo wa leo?
Game ilikuwa nzuri, so far game ilikuwa nzuri. Tumedominate game kwa dakika zote 90. Kwa maana tulikuwa tunacheza zaidi sisi kuliko wao. Wenzetu wamekuja kudefense, wamejitahidi, wamedefense, lakini mwisho wa siku kwa Yanga hii utabana, mwisho wa siku lazima uachie. Wameachia kwa nafasi moja, tumeweka kambani. Haimaanishi kwamba labda tulikuwa na nafasi hiyo ya kuscore. Tulikuwa na nafasi ya Max Nzengeli kipindi cha kwanza, tulikuwa na nafasi ya Kennedy Musonda, tulikuwa na nafasi ya Clement Mzize. Kwa hiyo tumepata nafasi moja ambayo tumeweza kuitumia vizuri. Tumeondoka na alama tatu, tuko kileleni. Sisi kama mashabiki tunafurahia kuwa pale juu kwa sababu hakuna timu ambayo ina uwezo kuja kutuondoa pale kwa siku mbili hizi, kwa sababu hata hao madunduka wakicheza kesho ili wakae pale juu lazima washinde goli 7-0. Sasa 7-0 kwa kipa Ayubu unazitoa. 7-0 kwa kipa Ayubu si
Kwani jamani, kwani Ayubu sio kipa?
bwana, kwa ukuta ule na moja lazima waruhusu bao. Kwa hiyo 7-0 hiyo haiwezi kutokea. Mpira huu utachezwa kesho, labda hata kama ni ndugu, kwa udugu wao wote walionao Coast na Madunduka, haiwezi kuwa 7-0. Kwa hiyo naamini kwamba raundi hii ya tatu tayari ushaka kileleni tena.
Yanga ina Djigui Diarra. Yanga ina Metacha Mnata.
Yes.
Yanga ina golikipa mwingine kijana Msheri.
Msheli. Yeah.
Kwa mfano anakuja Ayubu, apate nafasi Yanga?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ayubu hata nafasi ya goalkeeper wa under 20 wa kwetu hawezi kukaa pale. Goalkeeper wa under 20 hata ule Godfrey Mwagaigwa akirudi golini pale hawezi kukaa. Kama sisi tumemuondoa yule goalkeeper anaitwa national team sasa hivi ambaye ameenda Mashujaa, sio ameenda wapi yule Eric Johora. Sasa kweli Ayubu atapata namba? Yaani sisi tumuondoe Johora anaitwa national team ya Tanzania tu tumlete Ayubu. Yaani wale kesho wamejitahidi sana, watatoa draw ya 1-1, 2-2. Goli lazima Ayubu waruhusu, kwa sababu mtu kilenga goli chuma. Sasa wewe unaachaje kuruhusu goli? Sisi tuko kileleni na hii ndio raundi ya tatu, tunaendelea kuwa kileleni. Kila mechi tutakaocheza sisi lazima tupate goli, na ukuta wetu ule ambao unakodishwa kwa bilioni 30 hauwezi kuruhusu bao. Kaka, kaa nayo hii. Ukuta ule unakodishwa kwa bilioni 30 kwa mechi moja. Kwa sababu ukitaka kumchukua Dickson Job bilioni 10, ukimtaka kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto bilioni 10, ukimtaka Ibrahim Bacca bilioni 10, bilioni 30. Manchester wajiandae kuukodi ule ukuta.
Manchester hii ya England.
Manchester ile kwa Maguire wao walionaye na timu yao inavyoruhusu migoli, ukuta unaokodishwa sasa hivi duniani, ukuta pekee ni wa Yanga ambao huruhusu goli. Na ukimtaka na golikipa tunaongeza, inakuwa sio bilioni 30 tena, ni bilioni 50, kwa sababu Diarra peke yake ni bilioni 20. Kwa hiyo Manchester kwa sababu wanaonana na ukuta wao, tukiwakodishia kuanzia golikipa na ule ukuta wa watu watatu ni bilioni 50.
Na leo anacheza na Bayern.
Astaghfirullah. Ndugu yangu unataka Manchester. Yaani wafungwa na Brighton.